Mwaka mpya sio lazima uanze na malengo mapya kama wengi wanavyodhania. Swala la malengo linategemea ni kwa namna gani umeumaliza mwaka uliopita. Kuna mambo matano ambayo unatakiwa kuzingatia wakati wa kuanza mwaka mpya na kabla ya kuweka au kutokuweka malengo mapya. Na kitu cha kwanza, anzia ulipoishia mwaka jana. Ukishapajua ulipoishia, angalia ni wapi ulikuwa na mapungufu ili uyarekebishe. Angalia ni wapi umefanya makosa ili usipate nafasi tena ya kuyarudia. Na angalia ni wapi hukupawekea sana nguvu ili mwaka huu uweke nguvu ya kutosha na ukayafikie malengo kabla ya kuweka malengo mengine. Kitu cha pili, angalia mwaka jana ni maeneo gani ulikuwa na ubora zaidi, ni maeneo gani ulifanya vizuri, ni maeneo gani ulipata matokeo makubwa chanya. Ukiyatambua hayo maeneo, yawekee nguvu zaidi mwaka huu, kwa sababu huna haja ya kuanza kitu kipya kama tayari uko na kitu ambacho kinafanya vizuri. Na kitu cha tatu ndo cha msingi zaidi, sio lazima kuweka malengo mapya kila unapofika mwaka mpya. Ni kwa sababu baadhi ya malengo yanahitaji muda mrefu zaidi, na miezi 12 ndani ya mwaka mmoja haitoshi. Kwa hiyo ukiamua kuweka malengo mapya kwa sababu miezi 12 haijakutosha, utakuwa haujitendei haki mwenyewe na wala hautakuwa ukiyatendea haki hayo malengo yako. Angalia ukubwa wa malengo yako na upime kama yanafaa ndani ya miezi 12. Kama yanahitaji muda zaidi, ni sawa tu kuyavuta kutoka mwaka jana na kuyaendeleza mwaka huu ili mwisho wa siku yaone matokeo unayotafuta. Kuna baadhi ya watu wanaficha mapungufu na makosa yao kwenye kutokutimiza malengo ya mwaka jana kwa kuweka malengo mapya mwaka huu, kwa sababu ukishasema nina malengo mapya, unafukia yale uliyoyaacha mwaka jana bila kuyatimiza. Usigeuze malengo ya mwaka huu kuwa kichaka cha kuficha yale ya mwaka jana. Anzia kule ndo ujipange kwa ajili ya yanayokuja mbeleni kuanzia mwaka huu. Kitu cha nne unatakiwa kuzingatia ni kwamba usiweke malengo kwa nguvu ya mihemko. Hii ni kwa sababu mihemko inaweza ikakuongoza kuweka malengo ambayo hayajakaa sana kiuhalisia, ukizingatia uwezo wako, nguvu, muda na rasilimali ulizonazo kwa ajili ya kutimiza hayo malengo. Na shida ya mihemko ni kwamba unaweza ukawa motivated sana, lakini motivation huwa ina fade. Kuna ule upepo wa huu ni mwanzo wa mwaka, lazima niweke malengo, lazima niyatimize. Kwa hiyo unarundika mambo mengi ambayo hata huwezi kuyatimiza wala huna mipango ya kuweza kuyatimiza. Ukishafanya hivyo, utakuwa umeongeza uwezekano mkubwa wa kutokutimiza malengo kuliko kuyatimiza. Kwa hiyo, epuka sana mihemko wakati wa kuweka malengo kwa ajili ya mwaka mpya. Na kitu cha tano muhimu sana, usiige malengo ya mtu mwingine. Malengo ya mtu ni kwa ajili yake yeye mwenyewe. Malengo ya mtu yanategemea na upeo, mahitaji na uwezo alionao, mara nyingine mazingira. Kwa hiyo kukopi malengo ya mtu mmoja moja kwa moja kwenda kwa mtu mwingine haikai vizuri sana, kwa sababu hujui amejiweka vipi, amejipanga vipi kuyatimiza, hujui mara nyingine background yake, hujui yapi anayapitia, au hujui ni resources gani au support gani atakuwa nayo kwenye huu mwaka. Na inawezekana yeye kuna mambo kayatimiza na anafanya mwendelezo. Kwa hiyo usikopi, usiige malengo. Angalia mahitaji yako, uwezo wako, mtazamo wako, kila kitu cha kwako, na weka malengo kwa ajili yako mwenyewe, kwa sababu hata matokeo mwisho wa siku yanakuwa ni ya kwako mwenyewe. Natumaini umepata la kujifunza. Naitwa Michael. Usiache kulike, kusubscribe na kufollow kama bado haujatufollow. Na kila mara kumbuka kwamba unatakiwa kupiga hatua moja kwenda mbele kila siku. Hii ni Lenzi, karibu sana.